Tengeneza utaratibu wa kuja huku. Kila mkuu wa wilaya atengeneze utaratibu wa kujua kata zake. Jipe kalenda kwamba leo niko Mwamashimba, nimekuja, kuna mradi nimekuja kuona, lakini nimekuja makusudi kuwasikiliza. Mkutano mkubwa wa hadhara katika kata ya Mwamashimba. Kwa hiyo nategemea kila mkuu wa wilaya, haijalishi hapa Nyamagana kuanza kuangalia na Ilemela hivi mpaka wa kata hii ni upi. Wewe fuata jina linavyosema Mkolani, Buzuruga, kwamba leo niko katika kata hii nimekuja kuwasikiliza. Mimi nikisema nitapita kata zote nitakuwa nimestaafu. Nikatangaza kwamba kila na wananchi huko wataendelea kumsubiri mkuu wa. Kwa hiyo kila mmoja na eneo lake. Kwa mfano mimi sasa nakuja kutest kazi mlioifanya na kwenda pale katika halmashauri. Nasema leo nitashinda kuanzia asubuhi, mkuu wa mkoa atakuwepo hapa kusikiliza kero kwa wilaya ya Magu. Maana yake wewe kero zile nenda sasa kata kwa wananchi, muafikie kata kwa kata. Jipime tu na kata zako, kata 14. Kwa hiyo nyie sasa muanze kupendekeza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 kwamba kila wilaya ije na mapendekezo, lakini sio ya kwenda na kurudi. Kwa mfano nakwenda Sengerema pale, lazima siwezi tu nikasema nimeenda Sengerema, nataka Sengerema yenyewe kama halmashauri kuna miradi gani naweza nikaona, lakini natakiwa kwenda Buchosa, wakaa na siku nzima ya Buchosa, Sengerema siku nzima, na kila ratiba mtakayonipangia kuwepo na kuhitimishwa kwa mkutano wa hadhara. Kuwepo na kwamba bwana nataka niende Ukara, sijui niende kisiwa cha mbinguni huko, nasikia kuna sehemu mbinguni tuone, na sio pale kuna kitu gani, hospitali ya kanda inataka ya rufaa inataka kujengwa wapi, kuna kitu gani. Sisi tukija huko tunajua kabisa Ukerewe tunaenda kukaa siku 3. Bila hivyo nitakuwa nakuja tu naishia Nansio. Nataka na wananchi wajue kwamba leo mkuu wa mkoa huyu tulimsikia jana Ukara, tulimsikia jana hapa, tulimsikia hapa. Hata kama Misungwi ni karibu, tutaenda Misasi, si tutaenda wapi? Tunarudi kulala hapo hapo Misungwi. Na miradi msinipe yenye mambo mazuri tu, nipeni pia yenye sio iliyofanywa vizuri tu, hata yenye changamoto, kwa sababu mkikaa nayo mtakuja kulaumiwa baadaye kwamba kumetokea mradi huu ulichelewa kwa sababu ya 1, 2, 3. Mkuu wa mkoa akija hapa atatupa namna ya kukwamua. Msinipe miradi mizuri tu, nipeni na pia yenye changamoto. Mimi niko tayari. Kwa staili mimi nitakuja kurespond mapendekezo yenu. Wilaya ambayo sitolala ni hizi mbili za hapa, lakini nazo maana yake sio kufanya siku hii. Kama ni Nyamagana mnanipa mradi, kwa leo nitakuwa hapa hapa hapa, siku ya pili hapa hapa, vyote mnavyoona ninapitia. Naenda Ilemela hapa leo, hapa hapa, Natoka naenda hizo nyingine sasa huko nakaa huko huko na kulala. Lakini kila nitakapofanya mwishoni tunahitimisha na mkutano wa hadhara. Huo ndio mwelekeo wetu. Na mliosoma Cuba mmeelewa tunataka kuachieve nini.
Anasema mpaka Kayenze kule unaweza ukalala.
Kayenze. Sawa.
Kuegemea.
Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ambayo niliona miradi huko yote tuijue, yenye changamoto, lakini pia tusimamie utekelezaji wake kwa viwango vinavyotakiwa.